Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Kuna video za maandalizi ya shughuli ya Harmonize pale Mlimani City. Tunaelewa kabisa kwamba Harmonize bwana anakaribia kwenda kufanya show yake mnamo tarehe 25 pale Mlimani City, na ni jambo ambalo linaonyesha kabisa kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vitavunja rekodi, kwa sababu Mheshimiwa Rais ndio mgeni rasmi. Album inakwenda kwa jina la Mziki wa Mama Samia. Mziki wa Samia. Bwana ni album ambayo imededicatiwa kwenda moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hili jambo bwana limeibua mjadala mzito sana, maana tumepitia katika page tofauti tofauti the way ambavyo stage ambavyo inasukwa, maandalizi na watu ambao wameonekana wakiwa wapo karibu na Majizo kwa ajili ya kumsapoti kwenye swala hili ambalo ameamua kulifanya kwa Harmonize. Ni watu wazito wazito, watu mashuhuri hapa Tanzania. Kwa mfano kuna clip hapa imesambaa mitandaoni ikiwa inamuonyesha huyu ni mchungaji maarufu sana hapa Tanzania, anafahamika kwa jina la MWAMPOSA. MWAMPOSA naye pia ameonekana akiwepo katika eneo la location katika maandalizi ya album ya Harmonize. MWAMPOSA pia ameonekana, kitu ambacho kimefanya wadau waone kwamba okay, hii ina maana kwamba MWAMPOSA naye pia ni mmoja kati ya watu ambao obviously huenda wakawepo wakisupport jambo ambalo linaelekea kwenda kutokea, kwa sababu hii album bwana imekaa kiutu uzima haswa, yani sio album ambayo labda imekaa kitotototo, hapana. Hii ni album ambayo imekaa kiutu uzima, na ndio maana inakwenda kwa jina hilo la watu wazito hapa Tanzania. Tunamzungumzia Mheshimiwa Rais, mtu ambaye amefanya mengi sana makubwa, na Harmonize ameamua ku acknowledge kwa kutoa album ambayo ameidedicate kwenda kwa Mheshimiwa Rais. Ndio maana album inakwenda kwa jina la Mziki wa Samia. So albamu hiyo bwana inazinduliwa kesho, na hapa EFM wameposti kuhusiana na backstage au maandalizi zile, decoration za hapa na pale, lightning, sound system, stage pale, na vitu vingine kibao wakiwa wanavifanyia mchakato wa kuviandaa. Sasa jambo ambalo tumelinotice bwana ni kwamba katika maandalizi hayo, baada ya MWAMPOSA kuonekana, wameandika hivi wenyewe hapa, wameandika hapa katika baada ya kuposti hiyo video wakaandika kwamba mziki wa mama umebarikiwa na mtumishi wa Mungu Apostle MWAMPOSA amefika Mlimani City na kutazama maandalizi ya hapa. Viwango vya juu vitaonyeshwa mnamo Mei 25 hapo Mlimani City. Harmonize atafanya show ya viwango vikubwa Mei 25 ya kitofauti, Mei 25 ya mapinduzi makubwa ya sanaa. Tunaenda kulishuhudia tukio kubwa kutoka kwa Konde Boy Harmonize hapo Mlimani City. Are you invited? Hashtag Konde 005 for everybody. So hicho ndo kitu ambacho amekiandika. Sasa ametuacha hoi kidogo hapa. Wenyewe EFM wametuacha hoi. Wanasema kwamba wameandika kwamba are you invited? It means kwamba kama you are not invited you are not welcome. Alafu kisha akaandika hashtag Konde 005 for everybody while others are not welcome. So yeah, whatever. So hapa bwana kuna post, kuna comment hapa zimejitokeza. Kwa mtu amesema bwana da, yani nyinyi EFM huwa mnatumia nguvu nyingi sana kupambana na msanii. Kupambana na msanii. Bora Simba la Mama Simba Diamond Platnumz, lakini wapi Chibu hamtomuweza. Kwa mtu anasema Harmonize huyo yeye mwenyewe Harmonize kapewa hicho alichokuwa nacho na Diamond, labda mumpe jina jipya. Sasa hivi mjini kila kona ni koma sava. Hivi Misomisondo ameishia wapi? Naamini kwamba Wasafi watawafundisha jambo na watawaonyesheni promo za show zinakuwaje. So kuna mtu hapa amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Kiriku TZ amekuja ameandika kwamba tunamtaka baba yake Harmonize hapo, mzee wa Komasava, bila ya huyo show haitonoga hata kidogo. Kwa hapo kuna watu bwana wanataka Diamond aalikwe, Diamond awepo katika uzinduzi huu wa album ya Harmonize. Ni idea nzuri, ikitokea hivyo itakuwa ni unyama wa hali ya juu iwapo kama Diamond atatokea katika show ya Harmonize. Bwana, hilo litakuwa ni jambo zito sana. You never imagine. You can't even imagine. Nakwambia ni kwamba Diamond akitokea katika hii show, kwa sababu watu wanasema kwamba wameelewana na Mama Kizimkazi atakuwepo pale kule kwenye futari, so alishikana mikono kwenye futari ya Mama Kizimkazi, basi obviously hapa napo pia itakuwa unyama kama watakuwepo, yani kama Diamond atakuwepo kumsupport Konde. Umeona bwana, itakuwa ni kitu kizuri sana. Lakini ukiachana huyo, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba huyu mwenyewe shati la blue, huyu mwenye shati la blue blue Okay, ngoja tuishie hapo. Kwa mtu ambaye amekuja amesema kwamba bwana, kwa support hii kubwa kabisa anayoipata Harmonize, natamani sana angeacha kuimba matusi, na pia vile vile bado ni msanii mbunifu na ana utunzi mzuri sana. Ana nafasi ya kufanya vyema kwa kuimba nyimbo kali bila kuweka matusi. Hata AY au FA au JD kwa kipindi chao walivuma na kupiga mkwanja mrefu pasipo na kuimba matusi. So huyu ni mtu mwingine amekuja kuweka comment yake. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, dunia hii kweli, tenda wema nenda zako. Huyu Makonde kalelewa na Wasafi. Sasa hivi media zinajivunia sababu keshakuwa star, na alivyokosa fadhila hata hajawahi kuwazungumzia waliomleta mjini, kisa amewalipa walichomlipisha. Isitoshe pia kuwaona wabaya, tuishi tu kama tuishi kwa tahadhari. Ukidai chako unaonekana ni adui. Mji mzito sana huu, tena hakuna anayemkumbusha kwamba kuna utu mbele ya kitu. Okay, hayo ni maoni. Comment nyingine hii hapa, kuna mtu bwana, huyu Mwamposa sijawahi kumwamini hata kidogo. Kwa mtu bwana, baba mchungaji kisha bariki show itaenda vyema. Kwa sababu bwana, Mungu ibariki EFM, Mungu mbariki Majizo, awe na moyo huu huu na wengine waige kutoka kwake. Yeah, of course kiukweli issue ya Majizo kuamua kuisimamia hii show na kufanya hili jambo liwe na ukubwa wa namna hii, bwana, ni jambo ambalo la kumpa mshikaji respect. Umeona? Kwa sababu bwana Majizo amefanya mambo mazito sana. Unajua bwana, kutia hela yako kwa ajili ya kusupport kazi ya msanii, hata kama ukiwa kuna wadhamini na nini, lakini ni issue ya kutake risk. Kwa hiyo mtu ana take risk kwa ajili ya career yako ni jambo zito. Umeona? Of course naelewa kwamba kutakuwa kuna wadhamini. Umeona? Kwa hiyo kuna fedha zitaingia, kuna mambo mengi sana Majizo maybe amefocus, lakini still lazima turudi kuelewa kwamba kitendo cha Majizo kuamua kuisimamia hii show ya Harmonize ni wema wa hali ya juu. Umeona bwana. Kwa hiyo respect nyingi sana, shout out kwake Majizo kwa kufanya hiki ambacho amekifanya kwenye mziki huu hapa wa Bongo Flava. All the best kwao. Na yeye pia Majizo ameonekana akiwa anazungumza na baadhi ya watu na waandishi pale katika maandalizi hayo, lakini pia vile vile tumeona wakina MC Garabi, nadhani MC Garabi ndo atakuwa MC wa hii shughuli, na yeye pia ameonekana akiwa yupo na Majizo wanapanga mikakati ya jambo hili watalifanya vipi. Lakini pia Majizo amesikika akisema kwamba mimi kama kiongozi natakiwa kuwa mfano kwa kila kitu, na ndio maana nimekuwa nikikesha hapa Mlimani City na vijana wenzangu ili kuhakikisha kwamba tunafanya kitu kilicho bora na chenye viwango vya hali ya juu. Umeona bwana alichokifanya Majizo. Afu akaendelea hapa kusema kwamba niwahakikishie tu kwamba kila mtu ataondoka na simulizi yake ya siku ya Jumamosi kwenye Konde 005 hapa Mlimani City, Tanzania. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.